Habari ndugu na wakina dada na familia ya Heartdwellers. Jina langu ni Caroline, ninaishi Kenya na mme wangu, na kwa neema ya Bwana sisi ni watafsiri wa Kiswahili wa Heartdwellers Africa Ministry na waombezi na mapadre wa Bwana chini ya mama yetu mpendwa Mary Elisha. Juzi mbele ya madhabahu nikiwa magotini nikijiandaa kwa ajili ya meza ya Bwana, mbele ya mkate na divai, nilimuuliza Yesu moyoni mwangu, kwa nini makuhani katika huduma ya Heartdwellers Africa huchukua mwili wako na damu kila siku, lakini bado wako chini ya mateso makali, mateso na ukandamizaji? Uwepo wa Bwana ulikuwa umejaa sana hata kabla ya kuanza ibada ya meza ya Bwana. Baada ya kumwalika Mama Mbarikiwa, malaika na wingu la mashahidi, niliomba kwa lugha kwa dakika chache. Baada ya kuomba kwa lugha, nilianza ibada ya meza ya Bwana, na wakati wa liturujia ya Ekaristi nilipotaja maneno haya, kwa njia hiyo hiyo alichukua kikombe, akakibariki na kusema, chukua hii ninyi nyote na kunywa kutoka kwake. Hii ni damu yangu, damu ya agano jipya na la milele. Itamwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Fanya hivi kwa kunikumbuka. Mara moja nilipotamka maneno haya, roho yangu ilifunguliwa kwa anga mpya. Neno agano lilisikika katika roho yangu. Nilianza kujisemea mwenyewe katika roho kwamba maagano yanafanywa kwenye madhabahu. Kama maagano yanafanywa kwenye madhabahu, lazima kuwe na mahali pa kiroho kwa ajili ya madhabahu. Basi agano linafanywa na kufungwa kwa damu. Nikatamka, mwili wangu ni hekalu la Bwana, mahali pa kiroho. Niliendelea na meza ya Bwana kila wakati, kuingia na kutoka katika ulimwengu wa kiroho. Nilipouinua mwili wa Yesu, nilimwambia Bwana, huu ni mwili wako na iwe madhabahu ndani yangu na kwa wengine. Nilipoinua kikombe, nikamwambia Bwana, iwe damu inayotia muhuri agano hilo la milele ndani yangu na watu wako. Nilijiona katika roho nikishikilia kikombe na kuwaunganisha watu kwa tone la damu ya Yesu juu yao. Wengine walikuwa sehemu ya familia ya Heartdwellers Africa. Wakati wa maombezi, katikati ya ibada, tulikuwa tukiomba na mme wangu akiomba watu wa Bwana wakombolewe kutoka kwa vifungo vya uchawi, laana na uasi wa ukoo. Nikamuuliza Bwana, ikiwa damu yako ni agano la milele, kwa nini haidumu na kuwa na ufanisi katika watu wake? Bwana akajibu, kwa sababu watu wanahifadhi uchungu na maumivu mioyoni mwao. Hizi ni madhabahu. Kisha nikaonyeshwa nafsi ambayo ilikataliwa na mzazi katika utoto wake. Kukataliwa huku kumesababisha maumivu na uchungu katika maisha yake. Hizi ni maroho, na katika maisha yake yote, popote aendapo anakataliwa. Hii inamuumiza na kumjeruhi zaidi na kufanya roho ya uchungu ndani yake izidi kukita mizizi. Kwa hiyo kuna madhabahu ya uchungu ndani yake ambayo imemfunga ikimzuia Roho Mtakatifu. Yesu aliendelea, kila mtu sasa lazima aachilie maumivu yote ya uchungu katika mioyo yao ambayo wamehifadhi wengine tangu utotoni. Samehe na kuacha uchungu, maumivu na kutokuwa na msamaha.
Uchungu na maumivu yamekuwa madhabahu katika maisha yenu na huzuia kazi ya agano langu la damu na Roho wangu. Wazaliwa wengi wa kwanza wameteseka kila aina ya majeraha, hasa kukataliwa na kusababisha uchungu. Watu wangu, jinsi ninavyotamani kuwashughulikia na kutenda maishani mwenu, lakini mna maumivu mioyoni mwenu. Sameheni na kuwaachilia. Roho hii ya maumivu na uchungu hujificha katika kina cha moyo wako na husababisha na kujitokeza wakati kitu kinakutokea ambacho ni sawa na matukio ambayo yalisababisha kukuumiza huko nyuma. Unaweza ukawa na unashiriki katika kitu kizuri, kisha ghafla unaichukia bila sababu yoyote sahihi. Watu wangu, siwezi kufanya kazi katika maisha yenu mkiwa na madhabahu ya maumivu, uchungu na kutokusamehe mioyoni mwenu. Achilia uchungu, maumivu yote na kutosamehe na kuiweka miguuni mwangu. Nataka kuanza kukuponya. Nawapenda wanangu, nawapenda sana ninyi ambao ni bibi harusi wangu, lakini mumebeba mizigo ya uchungu na maumivu ndani yenu. Ileteni kwangu na kuiachilia. Uchungu ni sumu ambayo hata hudhuru afya yako. Uchungu umejificha ndani yako. Baadhi yenu hata hamjui kama mumebeba madhabahu ya uchungu ndani yenu. Dalili zake ni hasira na chuki. Unakabiliana na hali, hata matukio madogo husababisha kulipuka kwa hasira. Adui huhakikisha hii inaendelea kujirudia ndani yako. Unasinywa na kuchukia bila sababu yoyote. Inakufanya usiridhike na chochote. Ni kwa sababu ya uchungu wa kujificha. Roho hiyo ya uchungu inakufanya utafute kile usichokijua au ukiona. Wewe daima unatafuta lakini kamwe hupati. Hukuacha ukiwa mtupu kila wakati na kutoridhika. Umefungwa na kutoamini na shauku hata wakati wa kuomba kwako kwa sababu ya uchungu. Maombi yako hayana nguvu. Uchungu ni kama jeraha lisilopona, donda ndogo. Nilimuuliza Bwana, kwa nini licha ya kula mwili wako mara kwa mara na damu, kwa nini hatuponi na kukombolewa? Yesu akajibu, ni neema yangu na upendo wangu ambao umekuwa ukiwategemeza ninyi maharusi wangu. Ikiwa una agano la uchungu ndani yako, damu yangu na mwili wangu hauwezi kukuponya mpaka uachane na maagano ya kutosamehe na uchungu. Inazuia neema yangu kufanya kazi kikamilifu ndani yako. Wengi wenu mmefanya makubaliano na uchungu, mkiendelea kuilisha roho hii kwa kutosamehe, inakuwa ngome ya uchungu. Roho hii inafanya kazi katika maficho ndani yako na inahakikisha haupokei neema. Inaleta ugumu katika maisha yako. Wewe ni kuzunguka katika duara na kamwe haufanikiwi na kitu chochote. Inakuwa mzunguko wa majeraha, maumivu, uchungu wa kutosamehe na kukatishwa tamaa. Nataka kuwaweka watu wangu huru kutoka gereza hii ya uchungu. Leteni maumivu yenu yote na uchungu kwangu. Kila mtu anapaswa kuchunguza moyo na maisha yake na kuacha maumivu yote yaliyosababishwa na wakubwa, viongozi wa kiroho, wazazi, wachumba, familia, unyanyasaji, shida na mengine. Yesu alihitimisha kwa kunipa maombi yafuatayo ili kutumika kwa ajili ya ukombozi kutoka utumwa wa uchungu.
Maombi yanasema hivi: Bwana, ninaleta kila maumivu yanayosababishwa na, hapa taja watu au hali unayopitia. Ninasamehe na kutoa kila agano la uchungu ambalo nimeingia katika makubaliano nalo. Leo nimevunja na kukata uhusiano na hilo. Ninaingia katika agano la milele la damu ya Yesu Kristo ili kunitakasa na kuniweka huru. Ninaomba damu ya Yesu juu ya maisha yangu, roho yangu, nafsi yangu, moyo wangu, najifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Ombi hili litachapishwa chini ya video hii. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Bwana.